Asubuhi hii of course ameachia ngoma Alikiba akiwa na msanii wake Tommy Flavour. Nimeangalia huku ya Alikiba na Tommy Flavour, nimependa ubunifu uliotumika ndani kwenye ile ngoma. Kwanza ni ngoma ambayo ina mahadhi ya amapiano. Kwa maana hiyo mpaka sasa hiyo amapiano bado zinaendelea ku roll. Amapiano, lakini pia ina ubongo flavor ndani yake. Sio ile amapiano ambayo imekaza sana. Ni amapiano fulani yenye mahadhi ya bongo flavor. Inasikilizika, inaimbika pia, ina maudhui, unasikilia kabisa mtu anamwimbia mwanamke wake na mpenzi wake na vitu kama hivyo. Vitu nilivyovipenda vitatu kwenye hii video ni kwamba kwanza Alikiba na Tommy Flavour hawajaonekana. Wametumia watu wengine kabisa ambao sio wao. Kama tulivyozoea wasanii wengine unakuta lazima wao waonekane. Kwenye hii nyimbo hawajaonekana. Pili, nimependa the way walivyowashirikisha hawa madancers ambao ndo wanakuja, wasanii ambao tunaona wanacheza sana kwenye mitandao, TikTok sana sana, Instagram wapi, tunaona wanacheza sana. Wamewapa nafasi kubwa sana. Ukimwangalia huyo jamaa mwenye nguo kama za traffic, ni dancer ambao ni maarufu sana kama askari fulani hivi. Ndo katumika, kaanza na Meena Ally mpaka kamaliza sehemu karibia kote yupo. Ametumika kama main kwenye hiyo video, hiyo inaitwa video remix ya Alikiba pamoja na Tommy Flavour. Lakini kingine nilichopenda ubunifu uliotumika pale, wametumia media zetu kubwa za Tanzania, radio mainstream. Wametumia radio na TV zile kubwa ambazo zinasikika zaidi Tanzania. Wameanza na Clouds, the People Station, wakaja na hii ni yetu sote, Wasafi wako pale, nitakutajia. Wakaja na EFM ipo kwenye 11 pale kwenye kale kabasi, wakaja na East Africa Radio wapo ndani kwenye vipindi vyao. Kwenye Clouds tumeona Meena Ally sana pale na John Jackson pamoja na Soudy Brown, B Dozen wameonekana zaidi, lakini pia wamekuja na Magic FM. Yes, Magic FM nimeiona pia Magic FM. The way wanavyocheza pale, maudhui yanajieleza kwamba jamaa anamtafuta yule mwanamke, anamtafuta Meena Ally na nini, anamtongoza huku na nini na vitu kama hivyo. Lakini kamtoa Sudi kaenda kucheza naye nje na nini. Lakini ngoja kuona pia EFM kwenye kile kibasi wanavyocheza pale, watu ambao wahusika wa hicho kipindi wanavyocheza, wanacheza ile ngoma ya huku. Lakini pia tukaja kuona East Africa kwenye kipindi cha Planet Bongo pale, na wametoka nje kama wana shoot fulani hivi, tumeona wanacheza na nini East Africa Radio. Lakini tumeiona Wasafi, ndio kitu ambacho nimependa zaidi. Tumeona Wasafi kupitia Lil Ommy. Lil Ommy ameonekana anacheza huku kwenye gari. Kwa hiyo pia Wasafi, ingawa Wasafi hawajaingia ndani studio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza wameamua kutumia ubunifu wa kuwatumia watu wa media, lakini pia kutumia media zetu. Faida yake nitakutajia. Kwa nini? Lakini pia wametumia madancers. Faida ya kutumia hawa watu ni ipi? Wamewaza mbali sana Alikiba pamoja na Tommy Flavour. Wamewaza nini? Unajua mpaka msanii anaamua kuweka redio yako, media yako ndani, tayari amekuthamini. Amekupa thamani. Wewe hiyo nyimbo utaicheza kwenye kipindi chako, utaicheza. Kwanza utapenda ichezwe kwa sababu pia redio yako ipo pale. Kwa tayari hiyo ni akili ya kufanya promo ya kwanza. Kwamba nawapa nafasi hii redio, najua wataicheza tu kwa sababu tumewaonyesha thamani. Hiyo ni radio kwenye upande wa radio. Upande wa pili, watangazaji hao wakubwa ambao wapo kina B Dozen, na kina Lil Ommy, na kina Planet Bongo kwenye kipindi chao, lazima watakicheza, wataicheza ile ngoma kwenye vipindi vyao. Umeelewa eh? Hiyo ni kwa watangazaji. Lazima tutaona da, jamaa akatuthamini sana mpaka akatokea kwenye ngoma yake. Wao hawajaonekana kabisa, lazima mtaipa thamani. Tunakuja kwenye upande wa tatu wa madancers. Madancers ambao wanafanya vizuri ndio wanacheza ile style za mapiano, wengine wanakata mauno na nini. Tayari wewe kwenye challenge zako utaifanya tu kwa sababu umepewa thamani, jamaa amekuthaminisha, utaifanyia challenge tu. Kwa hiyo jamaa amecheza, ameua ndege 10 kwa jiwe moja. Akili ya kufanya promo ya hii ngoma akatumia watu wa media. Akili ya pili ya kufanya promo ya hii ngoma akatumia media zenyewe. Akili ya tatu ya kufanya promo ya hii ngoma akatumia madancers. Yeye wala hajaonekana. Wao Alikiba na Tommy Flavour hawajaonekana. Kwa ni akili kubwa sana ambayo kaitumia kwenye swala la ubunifu na kwenye kazi yote tunapigia kelele ubunifu. Tunapigia kelele nini? Ubunifu kwenye kazi zetu zozote zile.
Kwenye mziki, kwenye kazi yote unayoifanya wewe, waza kitu, ubunifu, buni kitu. Buni kitu ambacho kitaenda kuacha watu na maswali, kitaweka question mark. Hicho ndio kitu cha maana. Mapungufu ya hii ngoma sidhani kama mapungufu yapo sana, kwa sababu ni just ni mziki tu. Kaimba huku kamwimbia mwanamke kwamba shika huku na vitu kama hivyo, na ameonekana mwanamke mwanzoni, ingawa kwenye sini zinazofuata hajaonekana mwanamke, ameonekana watu wanacheza tu, lakini maudhui ni ya mwanamke, ila wanaume wamecheza. Huenda hapo tu kwamba labda kwenye sini zingine wangetakuwa umweke mdada kama walivyoanza na Meena Ally. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambao naamini hii kwa sababu ya lyrics, video lyrics, naamini video official itakuja na itakuwa inaeleza kila kitu. Kwa hiyo sharu sana kwa Tommy Flavour, sharu sana kwa Alikiba, na ukubwa wa Alikiba, uzoefu wa Alikiba, hivi vitu ni vidogo sana. Ni msanii mkongwe, msanii mzoefu kwenye huu muziki. Ni msanii ambao ana uzoefu mkubwa sana kwenye huu muziki. Kwa hiyo ni vitu vidogo sana. Na uzuri wa mapiano waga haina vitu vingi yani. Au mapungufu mojawapo ya muziki wa mapiano, nitumie neno mapungufu, waga hauna vitu vingi. Ndio kama unavyoangalia pale, Tommy kaimba kidogo, Alikiba kaimba kidogo, lakini huku imesikika zaidi. Hiyo ndio faida na mapungufu ya mapiano. Hautungi mziki mzito utumie wiki kutunga, unaweza ukatunga tu ndani ya dakika 10, 20 ushamaliza ngoma. Hiyo ndio faida au madhara ya mapiano. Ujumbe wake sio mzito sana. Ni ujumbe fulani hivi mwepesi, alafu ni wimbo fulani ambao unachezeka na nini. Kwa hiyo hiyo ndo ngoma za mapiano zilivyo. Na uzuri wake hii ni ya mapiano, lakini na mahadhi kidogo kidogo sana ya Bongo Flava, lakini asilimia kubwa ni amapiano. Unaona mapiano ilivyokithiri. Muziki wa mapiano bwana, tunaupigia debe utoke, lakini ni muziki ambao una melody ya kitofauti sana. Hata wewe mwenyewe, mimi hata nikifika club, hata ukifika wapi unasikia. Hata mimi nikiwa nyumbani nasikiza nyimbo. Nikiwekaga nyimbo ya mapiano, nikaja kuweka na hizi nyimbo za kawaida, yani mpaka mood waga na change. Nairudisha tena ya mapiano. Nataka nisikize ya mapiano kwanza. Sasa hii ya mapiano si waligusa wapi hawa jamaa? Ni muziki fulani wenye ladha ya tofauti. Tunaupigia debe, tunaupiga mikwara utoke, lakini mwisho wa siku ni muziki ambao unachezeka. Ukienda kwenye club huko unaimbika sana, unajua watu wanajirusha na vitu kama hivyo. Tuache tu alafu tujue mwisho wa siku inakuwaje. Tuache tu alafu tutajua mwisho wa siku itakuwaje. Kwa sharo sana kwa Tommy, sharo sana kwa Alikiba, ngoma ni kali. Nzuri, wimbo ni mzuri, unachezeka, unaimbika. Lakini pia tunasubiri mashabiki watupokeaje. Lakini pia nimependa ubunifu mliotumia nyie, nyie sauti zenu ndo zinasikika tu. Hamjataka kuonekana kabisa. Sauti zinasikika, kina B Dozen, kina nani ndo wanahusika zaidi kwenye ngoma na nini. Kwa sharo sana wazee wangu.